Nje hapa. Naweza nikafa ndo kama natumia hiyo picha kuweka RIP. Sasa unaanza kumtafuta bwana, wewe kutokea.
Wanakupiga picha mchana na mama K kule.
Kila tukikaa naye location hatukumbuki kuchukua picha na sema da akatutoka.
Mchana na mama K alipokaa kule. Mtoto anacheza.
Okay.
Sawa, maelekezo.
Twende stand by. Kwenu.
Chaza kusudi umuume.
Sawa. Stand by. Kwenu. Na shoot. Action.
Unajua nini mpenzi?
Kufika alipofika mwenzio, alafu hujafanya maamuzi sahihi. Pesa iangalie, lakini pesa ina vitu vingi, sawa?
Natakiwa
Kwa hiyo lazima utie.
kwanza katika kutafuta hela. Unajua kabisa hii pesa naitafuta mwezi fulani, kuna kitu fulani nataka kutengeneza. Mama hapo utatoboa. Unajua utatoboa kwa sababu ni kutoka. Ah, hey, Mungu anajua mwenyewe. Sio poa. Kwa kweli. Maisha unayo ndugu yangu. Alafu nani hawa wakatoka akaelekea dukani. Kwa hiyo ikabidi na mimi hapa natakiwa nimfuate huko huko.
Kuona yao unaelekea dukani.
Naelekea dukani, kuna vitu nataka nikanunue. Unajua tena shopping.
Vipi na anti yenu naye anaendeleaje?
Ah, kiukweli dada, anti yuko vizuri, anaendelea salama. Salimini kama kawaida, shughuli shughuli nyingi, si unajua wanawake pilika pilika. Kukaa napo nyumbani lazima ujishughulishe. Sisi tuna hela, inatakiwa ukae nyumbani kila kitu uletewe. Anasema jamani, mimi sitaki.
Kashazoea maisha ya kuhangaika.
Kashazoea maisha ya kutafuta.
Yaani natamani nikufariji ila sijui nikufariji vipi Patrick.
Mwezi atakusumbua mwezi huo. Sababu yeye anajua kama ndo amepata new.
Jioni jioni naomba nituige ya nani?
Boom mic, eh? Unaanza na short short, sawa?
Boom mic.
Tunaanza na short. Director anaanza na short short. Tunachukua sauti ya hawa, tunachukua sauti ya hawa. Wide tunakuja kuchaja ya Kimanchester. Kuna mtu ananyanyuka?
Nilikuwa nataka huyu atoke ndani basi.
Yupi?
Huyo Patrick.
Kama huyo anatokea ndani tutapiga kwenye wide, mwache akae hapo amalize.
Sawa.
Umeelewa?
Hiyo nimeelewa, lakini lazima ipigwe, haikataliwi.
Wadogo zangu
Yei.
Nani huyu?
hapa anayetakiwa kuongea ni wewe hapa.
Ah, sasa kama ni hivyo sikia.
Wewe usijali kwenye hilo.
Sikia basi.
Kwenye hilo usijali.
Nani?
Wadogo zangu naombeni mnisamee.
Wewe. Kaa hapa, wewe kaa hapa.
Nimekuja hapa kuomba samahani.
Unaelewa vizuri?
Maisha ni mafupi.
Yule akija kuingia. Sogea huko. Wide inasema wewe unaingia. Wewe huwezi ukaingia ukaenda moja kwa moja ukakaa pale. Sogea hivi. Sogea hivi.
Maisha.
Sogea hivi kidogo mbele. Nani? Aisha, sogea hivi mbele kidogo. Mwasi, sogea hivi mbele kidogo. Umeelewa? Wewe uko na hapa. Cheza. Tunapozungumzia hapa tayari ushakaa. Patrick, sini iko acting na wewe. Hawa ndo wanacheza kile unachokijua wewe. Umeelewa vizuri?
Mimi nimeelewa.
Sogea hivi kidogo. Two shot iliyo tight.
Yes.
Tight close up.
Ya simu ifunike, imevunjika vunjika.
Hiyo simu mbovu nige fanya hivi.
Azalilisha.
Sawa.
Ah, nitajua naifanyaje na niacheni mimi jamani, msogezeni.
Simu mbovu. Simu mbovu.
Patrick anasema eti miguu hiyo tu imevunjika vunjika.
Simu mbovu, watu watakushangaa umeshindwa kutoa hata 15,000 kukopa simu za mkopo.
Mimi sitaki.
Hamna
Mnaniuzi wapi?
Huyo.
yaani tuseme hivi. Kaka kwa mkata anasema kwa nini nimekuruhusu?
Yeah.
Hapo huwezi kumuelewa.
Ah, lakini nafanya nini?
Yaani mimi utanielewa mimi nikiwa kuacha mkanda sio poa.
Ngoja mimi nione hapo balaa. Ngoja uone balaa linalotokea hapa. Subiria uone balaa linalotokea hapa.
Hataki kula bata.
Ah, nishaongea mpaka nishachoka. Nakwambia mimi nikikaa ndani miguu itavimba.
Wacha jipandishe sukari. Mtaani kuna sukari huko inapanda huko, sababu za msingi eh.
Kuna sukari? Aka. Atajua yeye, mimi sipo hata.
Sasa mimi maisha ninatamani.
Unatamani kuyafanya au unatamani kuwa kama hivi?
Mimi natamani kama ile jumba hivyo gari, yani
Unamsikia?
Sio kazi rahisi.